Miradi hii ni mizuri na inafikika kwa urahisi. Tumeamua sasa kumtafuta balozi wetu hapa kwa sababu ni miradi mizuri inahitaji mtu mzuri mwenye ufanisi kuweza kuitangaza kwa urahisi ili ikawafikia wananchi wote waweze kuiona kwa mapema, vile vile ili kuweza kufanya maamuzi ya kununua viwanja vyetu. Sasa tuna mradi ambao upo Kitopeni Bagamoyo na kuna mradi ambao upo Kigamboni maeneo ya Kimbiji, na vile vile pia tuna viwanja vya beach plot. Hizi beach plot zinapatikana Puna Kigamboni na vile vile kuna Kibungo Kigamboni. Ni maeneo ambayo yako vizuri, unapata hewa safi kabisa ya kutoka usawa wa bahari.
Balozi.
Nikisema kupangwa namaanisha kwamba kwa dhana zote za kimipango miji ni viwanja ambavyo vinafikika na vimeshatengewa matumizi, ambapo kuna matumizi ya makazi, makazi na biashara, kuna sehemu za zahanati. Vile vile pia tumeweza kutenga maeneo ya wazi, open space, kwa sababu huwezi kuuzia watu viwanja watu zaidi ya 200 au 150 sehemu ambayo watacheza au itatumika kwa matumizi mengine. Na vile vile viwanja hivi pia tayari viko surveyed, vimeshapimwa, viko approved wizarani. Kwa hiyo it means ukishanunua na ukamaliza yale malipo yako, moja kwa moja wewe tunakwenda kukuandalia hati miliki. Hakuna tena Kiswahili kwamba ushamaliza malipo tunakwambia bwana, tunaomba tupe muda tupange na kupima hiki kiwanja. Kwa hiyo kwetu sisi hivyo hapana, ni viwanja ambavyo tayari vishapangwa na kupimwa. Kwa hiyo karibuni sana, na kwa kushirikiana na balozi wetu hapa, basi mtuamini ili tuweze kufanya kazi pamoja ya kuwauzia viwanja ambavyo viko vizuri. Karibuni sana.
Na imani na balozi.
Hapo si imekukingia karatasi yako.
Ikataa Basale kaiziba Basale kweli mchawi ndugu.
Karibu balozi.
Asante. Namshukuru sana Mungu. Namshukuru mamangu mzazi. Asante kwa kampuni ambayo imenichagua kuwa balozi. Sio kila mtu anaweza kuwa balozi na ikamrudia mara mbili. Maana unaweza kuwa na balozi na ikarudia tu mara moja, isirudie mara mbili. Mungu amenibariki. Nashukuru kwa riziki nyingine ambayo nimepata, na hii ni kazi. Nimepewa kazi niifanye na nitaifanya kama watakavyonielekeza. Jamani, mje kununua viwanja kuanzia leo. Ni kampuni ya sasa hivi ambayo nipo ni 7 hapo kwenye Kiingereza sasa.
Seven beds.
Seven Beds. Na yaani hii ni kuwekeza. Yaani kampuni ukiongea hivyo unamaanisha kwamba ni uwekezaji. Yaani mbele yake lazima uweke kuwekeza. Jamani, haya maisha lazima tuwekeze. Nafikiri mimi napenda sana maendeleo, ndio maana kila siku balozi wangu ni wa viwanja, viwanja. Mara chache sana napata balozi mwingine, lakini ubalozi wa viwanja ndio mara nyingi, kwa sababu napenda sana mambo ya maendeleo, na mimi na watoto wangu nategemea kuachia ardhi. Gari ni kitu cha anasa, unaweza ukawa nalo kwa sababu inakurahisisha kufika sehemu, ila ardhi kila siku inapanda. Yaani leo ukiwa na ardhi, kesho huwezi kuwa bei kawa ile ile, na jana kama ulikuwa na ardhi haiwezi kuuza kama leo utakapotaka kuiuza au utakapotaka kuitumia. Ni kitu kikubwa, kitu kizuri. Jamani, hii kampuni sio matapeli, ni watu ambao wana uhakika na wanachokifanya. Ofisi iko hapa Posta. Ukifika Posta kwenye yule mtu kaweka mtutu, unazunguka ile roundabout. Ukizunguka tu hivi kuna majengo yako hapa ambako mimi nipo, ghorofa namba 9. Ile inaitwaje?
Elite Tower.
Inaitwaje?
Elite Tower.
Elite Tower. Hii tower naijua jamani, hata tower. Elite Tower, ukifika hapa Elite Tower namba 9 ghorofa, unabonyeza kile kidude cha namba. Yaani ukishaingia kwenye lift, usifikie umeingia tu kwenye lift kakufikisha namba 9. Ukiingia kwenye lift bonyeza ile namba 9 ndio ujue hapo sasa unafika sehemu sahihi. Ukiona lift imesimama namba 9 unashuka, ukishuka namba 9, hii kampuni inajulikana sana kwa sababu ni waaminifu. Kitu ambacho mimi nimependa, unalipa kidogo kidogo. Yaani ulipaji wake unaweza kumudu hata boda boda. Salehe. Boda boda kwa siku anaingiza hela ndogo, lakini anaweza kalipa kiwanja na akamlipa bosi ambaye amempa boda boda. Kwa sababu unaweza kulipa laki Kwa mwezi. Ukigawanya laki kwa mwezi unapata hela ndogo sana ambayo unaweza kuweka kwa siku. Jamani, mje kununua viwanja, mje kuwekeza kwenye ardhi. Kwa sababu wakati huo wewe unateseka sasa na nyumba kupanga, mzazi wako alikuwa anaambiwa anunue Kariakoo, alikuwa anacheza disco, disco la zamani. Sasa hivi mzazi wako wewe anakutesa kutokana na hujajiwekeza. Mimi nimewekeza kwenye viwanja. Mimi nilikuwa mteja wao mkubwa, nikavutiwa nao, nikawaamini, ndio maana wamenipa kazi na nitaendelea kuongeza viwanja vingine na nitaita watu zaidi wengine waongeze, sababu naamini kampuni iko vizuri. Pigeni makofi, naongea pointi. Ndugu zangu wa Tanzania, kuanzia leo niko hapa, familia yangu ndio hii. Kwa hiyo tutauza viwanja vingi, viko Kigamboni, viwanja vyake viko Bagamoyo. Bagamoyo ni sehemu nzuri, magari yote yanapita Bagamoyo sasa hivi. Barabara imetengenezwa Bagamoyo, pako vizuri. Kigamboni kama unavyojua, kiwanja hiki bichi ile pale. Umekasirika unakwenda bichi, unaogelea, hasira zinapungua. Kama unajiona una gundugundu, unaogelea bichi Imelda, unaenda kutoa gundu bichi. Vipele vipele hivi hivi vinasumbua sumbua alala bichi. Kwa hiyo kiwanja chako unachukua hapa bichi ile pale, una shida. Unapumzika kwenye kiwanja chako, maendeleo unafanya na bichi pia unaipata, sio mpaka uende bichi. Jamani, siku moja moja tunaoga maji ya bahari, yanatoa gundu. Karibuni sana, karibuni sana katika kampuni yetu. Iko vizuri. Asanteni kwa kuniamini, asanteni kwa baraka hizi ambazo Mungu ananipa. Nashukuru sana. Hii ni baraka. Kuaminiwa ni baraka. Kuaminiwa ni upendo. Asanteni sana, karibuni na wapenda. Atakuja hapa atachukua kiwanja na anaweza silipe kidogo kidogo, akalipa tu kwa pamoja. Kwa sababu mambo kidogo kidogo dula yale ndululu yale hawezi yale. Mambo yake yule chap kwa haraka. Akifika pato ile hela, kwa sababu hela yake ile anapata pupa. Akipata show anapata. Ana kama vile mwisho wa mwezi alipo mshahara, hiyo tutagombana kwa kweli na kampuni. Kampuni deni nitahamia kwangu tutakuwa mtihani. Ili swala bora tu achukue tu cash. Akipata hela yake alipo show, toa hela ya watu, chukua makaratasi yako, haya kiwanja chako hicho, sababu wao hakika wanajua nini? Wameshapima kila kitu. Kwa hiyo haina tatizo. Na yule msaulifu atapakumbuka tu kiwanja chake, si hao ameweka na mawe.